Tumepewa wajibu ambao tumeupokea kwa mikono miwili na ni fursa. Kwa hiyo lengo la kikao chetu leo ni kuonana na viongozi wote wa taifa lakini na wa mikoa ili tuweze kupeana, kusikilizana, kujadiliana, lakini kubwa zaidi nini hasa matarajio na matazamio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa ni kuhakikisha kunakuwa na ustawi wa kila mwananchi, lakini pia kila mmoja ajifunze wajibu wa uongozi, lakini pia na namna ya kuongoza wenzako. Na kama mtakumbuka niliongelea, natamani kila mtu awe mwema, na unapokuwa mwema unataka na mwenzako naye awe mwema. Lakini sasa kuna mambo mbalimbali yanaendelea kwenye jamii, kuna mambo ya kutumiwa, kuna mambo ya kushawishi, mambo yaende sivyo. Kwa hiyo sisi tunalitambua kundi hili la machinga kama kundi kubwa, na salamu zao wenyewe mmesikia. Machinga ni kwamba ni fursa ya kiuchumi katika nchi yetu. Kwa ili sasa tuende katika fursa, tutumie fursa kwanza ya utulivu na amani wa nchi hii, lakini pia kunakuwa na tende saa nyingine mtu hujui hata unalolifanya, lakini kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yako. Kwa hiyo nimetoa msisitizo tu kwamba wasikubali kutumiwa kwa aina yoyote ile. Riski ipo, mifumo ya serikali inafanya kazi. Kwa hiyo lengo leo tukae pamoja, ndio maana hapa na mwenyekiti, lakini na wenye viti wote tukubaliane. Tunataka nini? Tunahitaji kukua kwa uchumi. Je, tumekubali kwamba sisi tutakuwa machinga milele amina? Hapana. Sasa tufanyeje ili tutoke kwenye machinga, kwa maana biashara ndogo ndogo, mpaka tu kwenye biashara kubwa, ili tuwasaidie wengine. Wengine wanazaliwa, wengine wanakuwa, wengine wanafariki. Kwa hiyo tunatamani kundi hili rasmi liwepo, tulisaidie, tuliwezeshe. Wale ambao tayari wamekaa miaka 5, 10 tayari wanakuwa kimtaji, wanaweza kujitegemea, wakaajiri na wenzao. Lakini na wengine nao wakija wakute misingi ya kazi yetu kwamba hili ni kundi rasmi ambalo lina mchango mkubwa kwenye nchi. Sasa tukianza kutumia, ina maana tutaanza fujo, tutagawanyika, tutagombana, serikali utaiona mbaya. Sio lengo la serikali. Serikali inajenga na inatengeneza. Uzuri mifumo ya serikali ni endelevu. Kwa suala kwamba wametambuliwa, sio kama walikuwa hawatambuliwi. Walitambuliwa na walipata usaidizi wote unaostahili. Isipokuwa kwa sababu imeanzishwa wizara mpya yenye mambo mahasusi, ndio maana wakaletwa hapa. Kwa hiyo pale ambapo tumepakuta pameanza, kazi yetu sisi ni kupaimarisha. Na mafanikio ambayo tayari yapo, sisi kazi yetu kuyaimarisha. Lakini zile changamoto zilizopo ndio tunazifanyia kazi kwa pamoja. Wanadamu wote wameumbwa na akili timamu na utashi. Sasa tunatamani zile akili timamu zifanye kazi. Nini unatamani? Na kuna watu wana akili nyingi tu za kuzaliwa, hata darasa moja hajasoma. Kwa hiyo sisi tunataka zile akili za kila mmoja sasa tuziunganishe ili tupate kitu kizuri. Kwa hiyo kitambulisho ni jambo jema, kwa sababu hata sisi maofisini makazi tuna vitambulisho. Kwa hiyo kitambulisho kinakutambua wewe uko wapi na ni nani na unafanya nini. Kwa hiyo lile tutaliboresha. Taarifa nilio nayo vitambulisho mpaka sasa ni 1,600,000. Lakini taarifa nilionayo tuna wamachinga 3,700,000. Sasa tunataka hawa waliobaki 2,100,000 hawa tunawapaje vitambulisho? Ndio maana tunatembea na wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI ili watuambie michakato ilikuwaje na tunaendaje na tunaikimbiza, badala ya kuwa tuna mchakato mrefu ambao hauna matunda. Kubwa zaidi watambue kwamba kundi hili Mheshimiwa Rais analithamini na sisi alitukabidhi dhamana kwa niaba yake tunawathamini, na kwa pamoja basi hakutakuwa na migogoro yote na usi wa machinga, zaidi ya kufanya kazi pamoja katika ustawi mzima wa nchi yetu.